Kushangaza sana ya kwamba leo hii badala ya nyinyi kuleta policies, kuleta zile mikakati ambazo zitafanya job creation katika nchi yetu ya Kenya, mumeanza kufanya harambee za ujinga na kubeba Wakenya ujinga. Watoto wetu ambao wanafua samaki kule Ziwa Victoria, pale Maringa Beach, wanashikwa pale, wanalazimishwa kukula samaki mbichi na mapolisi wa Uganda. Mimi nataka niulize nyinyi mkiwa watu serious, kwa sababu tuko na ile kitu inaitwa East African Community ambayo imeweka maneno ya kufanya mambo ya free trade hapa hii mkoa. Ndio mimi nataka niwaulize mkae chini ili ya kwamba mtu wa huko anaweza kuja atoe samaki huku, mtu wa huko mwingine atoe pale samaki. Na maneno ya watoto wetu kuteswa na maskari wa huko wakome. Hiyo ndio kwa sababu ndio tumesema hii lazima ifike kwa media. Namba ya pili, nataka jana tumeona kijana ambaye ameuliwa juzi akiwa ati ameshikwa anatoka kule Homa Bay. Mimi nataka niulize bwana IG, wakati pia mimi nilishikwa na wale ma DCI nikitoka pale Isiolo, tukapigwa gari yetu ikapigwa marisasi, tuna gurudumu ya mbele, na walinihanda kama asifu mimi ni jambazi mkubwa sana. Mimi nataka niulize bwana IG, uongee your junior ambaye ni Director of Criminal Investigation ambaye anaitwa bwana Amin, ya kwamba wale ma DCI ambao wana harass watu wa kushika na wanaumiza waende into refresher course na wakuwe na taratibu ya kushika mtu yeyote. Kwa sababu wakati nilikuwa kule Nairobi Central Police kwa siku 3, wale maskari hawakunitesa. Ni umbu tu peke yake ilikuwa inaniuma. Sasa msitese maskari wa Nairobi Central ile hali wale ma DCI ambao walishika huyo kijana mjawashika, mjaanza kufanyia investigation. Hiyo lazima isikike. Ndakabola hapa kwa mtandao watu ndakabola.